Hujambo na karibu. Waziri wa Fedha Mheshimiwa John Mbadi amefichua mpango wa serikali wa kufadhili bajeti ya kihistoria ya shilingi trilioni 4.29 kwa mwaka wa kifedha 2025-2026 bila kuongeza kodi mpya kwa wananchi. Hatua iliyopokelewa kwa hisia tofauti na wadau wa kiuchumi. Akihutubia Bunge la Taifa alipowasilisha makadirio ya matumizi ya serikali, Mbadi alisisitiza kuwa serikali inalenga kukusanya sehemu kubwa ya bajeti hiyo kupitia mapato ya ndani, huku akiweka wazi kuwa hakutakuwa na ushuru mpya kwa Wakenya.
We are also conscious of the fiscal constraints that demand our collective attention and thoughtful action. One, rising demands for increased public spending, which could lead to either higher debt or the need to raise taxes, both of which require careful consideration and balanced decision-making given current public concerns.
Kwa mujibu wa bajeti hiyo, serikali inatarajia kupata shilingi trilioni 2.7 kupitia ushuru wa kawaida, huku bilioni 560 zikitokana na ada ya toza mbalimbali pamoja na bilioni 46.9 kutoka kwa misaada ya wahisani. Hata hivyo, serikali inakabiliwa na pengo la takriban bilioni 876 ambalo litatatuliwa kupitia mikopo. Katika bajeti hiyo, matumizi ya kawaida kama vile mishahara, huduma za ofisi za umma na usalama yamepangiwa trilioni 3.1, huku matumizi ya maendeleo kama vile miradi ya miundombinu, elimu na afya yakitengewa shilingi bilioni 693. Sekta ya elimu imepewa mgao mkubwa zaidi wa shilingi bilioni 701.1, ikifuatiwa na sekta ya usalama, afya, kilimo na miundombinu. Waziri Mbadi alisema kuwa serikali inalenga kupunguza nakisi ya bajeti kutoka 5% hadi 4.5% ya pato la taifa GDP, lengo ambalo linaonyesha dhamira ya serikali kuweka nidhamu ya matumizi na kupunguza utegemezi wa mikopo ya gharama kubwa. Wachambuzi wa masuala ya uchumi wamepongeza hatua ya kutoongeza kodi mpya, lakini wameonya kuwa mafanikio ya bajeti hiyo yatategemea pakubwa utekelezaji madhubuti na uadilifu katika matumizi ya fedha za umma. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Je, taka zimekuwa changamoto katika eneo lako? Kifagio Garbage Collectors ndio suluhisho unalohitaji. Tumejitolea kuhakikisha mazingira yako yanabaki safi na salama. Kwa nini utuchague? Timu yetu imebobea kwa ukusanyaji na utunzaji wa taka kwa njia rafiki kwa mazingira. Tunatoa suluhisho linalolingana na mahitaji yako, iwe ni nyumbani, kazini au kwenye taasisi. Tunatoa huduma zifuatazo: usafi wa kila wiki na mara moja kwa mwezi, usafirishaji wa taka kubwa bulk waste, taka zinazoweza kurejelewa, ulinzi wa mazingira kwa kila hatua tunayochukua. Tupigie leo na ujiunge na familia ya mazingira safi. Nambari yetu ya simu ni 0798 558 240, 0721 708 850. Kifagio Garbage Collectors. Tukusafishie taka, tukuwekee tabasamu.